Kama ambavyo tunatambua kwamba Simba Sport Club kwa sasa hivi wananolewa chini ya kocha msaidizi Suleiman Matola, ambapo tunajua tayari ulikwisha kumkusanyia virago Pablo Franco ambaye hajaweza kufanya vizuri kwa msimu wa 2021 2022, na tayari walikwisha kututangazia kuachana naye, lakini tunatambua kwamba wanatakiwa kuwa na kocha haraka iwezekanavyo kwa kuwa wanaenda kukiandaa kikosi kipya cha msimu mpya wa mwaka 2022 2023. Ziliweza kutambaa taarifa mbalimbali ambapo pia tuliona mtendaji mkuu wa Simba Sports Club Bi Barbara Gonzalez akituthibitisha kwamba wamezipokea CV zaidi ya 100 za makocha mbalimbali wakiwemo wa ndani ya nchi lakini pia nje ya nchi ya Tanzania wakihitaji basi kukinoa kikosi hicho hatari cha hapa Tanzania Simba Sports Club. Lakini pia siku chache zilizopita iliweza kutambaa picha ama kutembea kwa picha ambayo ilikuwa ikimwonyesha Bi Barbara Gonzalez, afisa mtendaji mkuu wa Simba Sport Club, ambapo alikuwa inaonekana kwamba yupo kwenye mazungumzo na aliyekuwa kocha wa Kaizer Chiefs Stuart Baxter, ambaye hawa wote basi ni miongoni mwa wale makocha 100 waliotuma CV zao kwa ajili ya kuomba kazi za kukiinua kikosi hicho. Ikasemekana tayari wamekwisha kuanza mazungumzo na kocha huyo ambaye aliwahi kuikinoa kikosi cha Kaizer Chiefs. Lakini pia muda mchache baada ya kutambaa kwa picha hizo, basi nikukumbushe tu kwamba uongozi wa Simba Sport Club umekuja mbele na umeweza kukanusha hicho ambacho wameweza kukisema ama kilichokuwa kikisemekana kwamba Stewart anafanya ama amefanya mazungumzo na afisa mtendaji mkuu wa Simba, na ameweza kukanusha afisa mtendaji wa Simba, nazungumzia afisa msemaji huyu wa habari na mawasiliano ndani ya Simba Sport Club, namzungumzia Ahmed Ally, ambapo ameweza kukanusha ujio wa Stuart Baxter ndani ya Simba Sport Club, na amesema kwamba ile picha inayosambazwa mtandaoni CEO wa Simba Barbara Gonzalez akiwa na kocha huyo basi ilipigwa kabla ya mchezo wa mkondo wa pili wa kombe la shirikisho Afrika dhidi ya Orlando Pirates pale Afrika Kusini. Ahmed Ally anasema kwamba kocha huyu ni mkubwa sana, hivyo huhitaji ama hatuhitaji kukagua CV yake zaidi ya kumuita aje kufanya kazi kwa sababu tayari amekwisha kufanya makubwa katika mpira. Kwa hivyo yani sio kwamba ni amefanya mazungumzo kwa sasa hivi, ni tayari walikwisha kuanza kufanya naye mazungumzo na ni kocha mkubwa na haana haja ya kukagua CV zake kati ya zile CV. Kwa hivyo hawa wanasema kwamba kocha huyu ametuma CV zake, hapana, ni kwamba Simba wenyewe wanamtaka kocha huyu kwa udi na uvumba basi aweze kuja kukiinua kikosi chao kwa msimu mpya wa 2022 2023. Basi hayo ndio ambayo yameweza kujiri, nikaona basi sio vibaya kuweza kukusogezea hilo. Vipi ukimkagua kocha huyo wewe ambaye ni mdau wa mpira, umemfuatilia, umemwona vipi kwamba anafaa kutua kukinoa kikosi hicho ama vipi? Basi niambie hapo chini kunako comment section, na mimi nitasoma baadaye baadaye katika stories zingine zinazofuata. Nilikusogezea taarifa hii, naitwa Rehema Kavisha kutokea ndani ya Dream Online TV.